Pendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tuko mbele za Bwana kwa ajili ya toba na msamaha. Tunaomba kwake kwa ajili ya mizaha na mashambulizi yanayoelekezwa kwenye imani ya Yesu Kristo. Mizaha na mashambulizi yanayoelekezwa kwenye imani ya Yesu Kristo. Kwenye kile kitabu cha Waraka wa Yakobo sura ya 3 ile mistari 10. Waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari 10. Nitasoma ule mstari wa kwanza na wa pili, nitaruka kwenda mstari wa 8 mpaka wa 10. Wa kwanza na wa pili, afu nitaenda 8 mpaka 10. Ndugu zangu, msiwe waalimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi. Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu, awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Mstari wa 8 mpaka wa 10. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Tuombe. Baba, asante kwa ajili ya wema wako tena mwingi na fadhili zako. Tunapokuja kwako kwa toba katika damu ya Yesu Kristo, mimi pamoja na mwenzangu tunapatana kuomba kwa ajili ya maeneo yote ambayo Bwana yameleta ukakasi katika imani yetu ya Kikristo. Tunakuja kwako tukiomba utusamehe sisi tunapotafakari maneno haya na tunapoenda kuomba, tupate kibali cha kwako. Ni wewe tunayekuhitaji Bwana katika maisha haya, ni wewe tunayekuomba Bwana katika maisha haya. Utuepushe kabisa na ghadhabu ambayo imefichwa katika ulimwengu wa roho tusiyoiona sisi. Ukatuondoshe katika kila eneo ambalo shetani anataka sisi tukamatwe hapo, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Tunapoomba kwa ajili yetu, tunaomba kwa ajili ya jamii nzima ya Watanzania, tunaomba kwa ajili ya taifa zima la Tanzania. Wewe Mungu Baba ukapate kuonekana, ukapate kujitukuza katika maisha yetu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wapendwa wana wa Mungu, nimekuwa nikisisitiza kwa habari ya kwamba imani yetu ya Kikristo imeingiliwa na watu wengi. Kila mtu amekuwa mwalimu, kila mtu amekuwa mchungaji, kila mtu amekuwa mwinjilisti, kila mtu amekuwa nabii, na kwa hiyo kumekuwa na ukengeufu mwingi. Lakini pia kwa nature ya wanadamu, kwa asili yetu sisi wanadamu, huwezi kujua kwamba lengo la hasa la watu kujiingiza katika kufanya hii kazi linasukumwa na nini, nini ambacho kinawashawishi watu kuanza kufanya kazi ya Mungu. Unaweza ukakuta kwamba tukipasua mioyo, ile nia iliyomo ndani ya kuanzisha huduma ama ya kuhubiri, lile lengo ambalo liko ndani ya moyo ni hila tu, na wala sio Mungu alimtuma huyo mtu. Watu wengine wamekwama kimaisha, wanaamua kuona kwamba ngoja tukaanzishe huduma ili tupate pesa. Na kwa hiyo unakuta watu wa namna hiyo, watu wa mshahara. Yesu alisema mchungaji wa mshahara, yeye akiona kwamba adui anakuja, yeye anakimbia, analiacha lile kundi. Kwa hiyo walikuwepo hata wakati wa Yesu watu wa namna hiyo. Lakini sasa mimi nataka tuweze kunyoosha mambo, hasa kwa kumuomba Mungu Baba toba na msamaha, lakini pia kuweza kurekebisha mambo mengi. Nimesema kwamba yako mafundisho mengi huwa nasikiliza, na Mungu Baba amenipa neema ya kuweza kusikiliza na kuweza kujua hayo mafundisho ndani yamebeba nini. Unaona? Kwa hiyo yako mafundisho mengi na wako walimu wengi, na wengi wanachomoka na tafsiri fulani tu ya mlengo fulani na kuifanya hiyo sasa ndio msimamo wa mafundisho yake. Sasa mimi nataka kupingana na hiyo, lakini kitu kingine ambacho nataka kukileta ni mizaha. Mizaha katika mitandao ambayo inakera, ambayo ninapenda vyombo vinavyohusika hasa kusimamia masuala ya imani ya Kikristo. Nimeongelea Umoja wa Makanisa na madhehebu ya Katoliki na Kiprotestanti, Sabato. Hivyo vyombo ni muhimu vikaangalia hili jambo na tusiliache tu na kulaumu serikali, kwa sababu serikali yenyewe inasimamia mifumo yote, inasimamia watu wote, na ndani ya serikali wako watu wa imani zote. Kwa hiyo kuilinda imani ya Kikristo ni jukumu la kanisa, ni jukumu la kila Mkristo, kwamba ni lazima tuonyeshe kwamba kuna vitu vinafanywa katika imani yetu ambavyo vina uchafu, vina ukakasi, Na vyombo vya sheria vihusike katika kuweza kusaidia kanisa kusimamia mambo ambayo hayaendi sawa, kwa sababu kuna watu wanajeruhiwa utu wao. Kuna mahali kabisa niliwahi kusikia watu walikuwa wanaenda kwenye ibada wakaambiwa wawe wanaabudu uchi, taa zinazimwa, wanaabudu uchi ndani ya hivyo vyumba vya ibada. Kwa hiyo Ukristo hauturuhusu sisi kufanya ibada uchi. Kwenye Kutoka sura ya 20 ziko ibada ambazo watu wanatembea uchi. Kwenye Kutoka sura ya 20 mstari wa 26, tena hutapanda kwenda madhabahuni kwangu kwa daraja, uchi wako usidhihirike juu yake. Mungu anakataza kwamba usije ukaenda madhabahuni ukiwa uchi. Katika Kutoka 20:26, siende madhabahuni uchi wako usije ukiwa uchi, uchi wako usije ukaonekana. Lakini kuna mahali niliwahi kusikia watu walikuwa wanaabudu uchi, wanaambiwa wavue nguo zote. Lakini pia kuna mahali pengine nilisikia walikuwa wanaambiwa wanawake wasivae blazia. Kuna mafundisho mengi tu ya ukakasi. Mimi naamini kabisa kwamba usalama wa taifa wapo na wana uwezo wa kufuatilia na kuona vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo lengo lake ni kuchafua tu Ukristo. Lengo ni kuonyesha kwamba Ukristo ni dini ya matapeli, ni dini ya watu wa hovyo hovyo tu, mahoehae, wasiojua nini hiki wala kile. Sio kweli. Kwa hiyo sisi ambao tumeitwa katika imani ya Kristo ni lazima tutetee Ukristo, tena tuutetee katika usafi wake. Kwa hata akiingia mtu ana jina la Kikristo lakini anafanya vitu ambavyo sio, ni lazima aonywe, ni lazima aambiwe waziwazi kwa kufuatwa, lakini pia aambiwe kwa kufuata vyombo vya sheria kama tunaona kwamba kuna vitu vya hujuma vinafanywa. Ni muhimu sana tukalinda watu ili wasije wakamuona kwamba Yesu ndio amesababisha ubaya wote ambao watu wameupitia. Na wako watu wengine wanaomba hela kwa hila na kwa ujanja, wanadanganya waumini, hasa waumini kwenye mitandao hii. Unakuta kwa mfano nimemsikia mtumishi mmoja ambaye yuko Tanzania anakusanya sadaka kutoka Marekani, anawadanganya huko wa Marekani, huko wa Tanzania walioko Marekani kwamba yeye ni askofu, lakini hata ukimwangalia hayupo katika nafasi yoyote ya kiaskofu. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu sana watu wakalindwa, jina la Tanzania lisitukanwe, jina la Yesu lisitukanwe, na watu wengine wasijeruhiwe kwa sababu eti ya mlango wa kanisa kwamba tulizembea mahali fulani. Tunamwomba Mungu Baba atusamehe, atusafishe. Kama watu wameandikiwa kuangamia, waangamie wao wenyewe, wasikokote na watu wengine kwenda kuangamia pamoja nao. Kwenye kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 10 anasema, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha, kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyowaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu, mliokuwa mkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Hapa naongelea kwa habari ya Yesu ni jiwe la kujikwaza. Yesu ni jiwe la kujikwaza. Watu wengi watajikwaa, watakufa, wataangamia. Lakini sasa sisi tuko kutetea watu wengine wapone, kwa sababu kuna watu ambao hawajaandikiwa haya, lazima wapone. Na hawa watu ambao hawajaandikiwa haya huwa wanaamini chochote wanachoambiwa. Yesu Kristo wakati anazaliwa, alipoenda kuombewa kule hekaluni, kwenye kitabu cha Luka 2 ule mstari wa 34 na 35, Simeoni akawabariki akamwambia Mariamu mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli na kuwa ishara itakayonenewa. Yesu amewekwa kwa kuanguka na kwa kuinuka wengi. Wengi wataanguka, wengi watainuka. Yaani kuanguka maana yake ni kupotea kabisa milele na milele, na wengine watainuka. Sasa watu wanapoleta mizaha inayomhusu Yesu, anayepata hasara sio Yesu. Watakaopata hasara ni watu hao wanaofanya mizaha na wale watakaodanganywa kwa sababu ya hiyo mizaha. Unaona? Kwa hiyo Yesu ameletwa kwa watu wengine watajikwaa juu yake, wengine wataanguka, wengine watapondwa pondwa, wataharibiwa kabisa.
Sasa ni jukumu letu sisi kama kanisa kuwatetea watu wengine wasije wakapotea kwenye huo ukengeufu. Kuna mada anasema wanyakueni wengine kutoka kwenye moto, wanyakueni, maanake hawajui, wanakwenda tu, wao ni bendera fuata upepo, hawaelewi nini kinachoendelea. Na Yesu alisema kipofu akimwongoza kipofu wote watatumbukia shimoni. Kwa hiyo nataka uone hili neno ya kwamba Yesu Kristo ni imani inayoweza kukwaza wengi na wakapotea, lakini pia kuna wengine wengi watainuka kutokana na hiyo imani. Ukienda kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 5, mstari wa 5 mpaka mstari wa 10. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za Roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno lile wasiliamini, nao waliwekwa kusudi wapate hayo. Sasa mimi sidhani kama ni jambo zuri kwamba wewe uwe ulikusudiwa na Mungu kukutana na ubaya na ukali wa Mungu. Sidhani kama kuna mwanadamu anaweza akavumilia adhabu ya Mungu. Hakuna mwanadamu. Mwanadamu hawezi kuvumilia adhabu ya Mungu. Kwa hiyo ni muhimu na ni wajibu wetu sisi kama kanisa na kama jamii ya Wakristo kuwaombea watu wakwepe mizaha. Wakwepe mizaha. Kwenye Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza, Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza anasema, Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 3. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Pa wenye mizaha. Ninachopambana nacho ni mizaha inayoelekezwa kwa Yesu Kristo na inayoelekezwa kwenye neno la Mungu, hasa Biblia, na watu ambao wana uharibifu ndani yao, ambao Ibilisi anawatumia bila wao kujua. Maana Ibilisi anakutumia, hasara inakuwa ya kwako. Kwa hiyo anasema wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Mizaha imekuwa mingi sana, na mizaha itaigharimu jamii ya Watanzania. Kama ambavyo Mungu Baba atauharibu ulimwengu wote, lakini tunaweza tukatengeneza mazingira mazuri kwa njia ya imani yetu na kwa njia ya maombi yetu. Mizaha kwenye neno la Mungu, mizaha kwenye vifungu vya neno la Mungu, mizaha kwa watumishi wa Mungu imekuwa ni jambo la kawaida, na mizaha hii imevuruga mpaka familia, imevuruga mpaka mshikamano wa kijamii ambao tunao kwa sababu ya mizaha. Kwa hiyo tunamwomba Mungu Baba atusaidie katika taifa hili. Yako mambo fulani mengi mengi tu ambayo Mungu Baba aliwahi kunionyesha kwa habari ya taifa hili. Kuna wakati fulani aliwahi kunionyesha, lakini akaniambia kwamba mara nyingi yeye amekuwa anawang'oa watu kutoka kwenye jamii fulani kwa sababu ya kumwacha yeye, kama Sodoma na Gomora ambavyo aliwang'oa, aliwatoa kwa sababu ya dhambi zao. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanakufa kabla ya wakati. Aliniambia kabisa, usifikiri kwamba ninyi wanadamu muna bima ya kuwalinda. Akaniambia vyama vyenu vya siasa haviwezi kuwalinda, majeshi yenu hayawezi kuwalinda. Mimi Mungu ninapokuja hakuna jeshi linaweza kuwalinda, hakuna mfumo wote unaweza kuwalinda mnapopambana na ghadhabu yangu mimi. Unaona? Kwa hiyo sasa ni muhimu ghadhabu ya Mungu ikatupisha mbali. Tusimfanyie mzaha Mungu, tusifanye mzaha kwenye mambo yanayohusu imani, tusifanye. Sisi tumeshika makali, Mungu ameshika mpini. Kwa hiyo ni lazima tuingie hapo. Na nimesema tatizo kubwa ni kwa Wakristo na kwa watu ambao wana majina ya Kikristo. Ndio wengi wamekuwa wanafanya mizaha sana na neno la Mungu. Lakini nimeona Wakristo wana majina ya Kikristo wanafanya mizaha kwenye Biblia. Sasa hilo jambo ni lazima ni la kukemea, na ni jambo la kuwaambia watu kwamba waache kufanya hiyo mizaha. Wafanye mizaha, wataniane wao kwa wao, lakini wasimtanie Mungu. Ninachotaka kusema kwenye ile Zaburi ya pili, ule mstari wa kwanza na nasoma mpaka ule mstari wa 12. Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Na tuvipasue vifungo vyao na kuzitupa mbali nasi kamba zao. Yeye aketie mbinguni anacheka, Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake. Nami nimemweka mfalme wangu juu ya Sayuni, mlima wangu mtakatifu. Nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Uniombe nami nitakupa mataifa yote kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Utawaponda kwa fimbo ya chuma na kuwavunja kama chombo cha mfinyanzi. Na sasa enyi wafalme, fanyeni akili. Enyi waamuzi wa dunia, mwadibiwe. Mtumikieni Bwana kwa kicho, shangilieni kwa kutetemeka. Shikeni yaliyo bora, asije akafanya hasira, nanyi mkapotea njiani, kwa kuwa hasira yake itawaka upesi. Heri wote wanaomkimbilia. Hiyo Zaburi ya pili inaongelea wafalme na watu mbalimbali wanafanya mpango, wanafanya mkakati dhidi ya Mungu, na Mungu anacheka tu, anawadhihaki. Unaona? Kwa hiyo sasa mizaha, tusifanye mizaha kwa Mungu, tusifanye mkakati wote. Na kama viongozi wanaona kabisa kwamba hawa watu wamepitiliza katika kudhalilisha ama kudharau, na hata watoto na vijana lazima wafundishwe kuwaheshimu wakubwa zao, watu waliowazidi umri lazima wafundishe. Kuporomoka na kumomonyoka kwa maadili ya Tanzania kumeanzia katika ulimwengu wa roho, kumekuja katika ulimwengu wetu wa mwili. Ni kwa sababu tulimdharau Mungu, naye Mungu ameamua kutuacha. Kwa hiyo una mambo hayaendi. Ndio maana unakuta kuna changamoto mbalimbali katika jamii. Hakuna amani katika ndoa, hakuna amani katika familia, hakuna amani katika elimu, hakuna amani katika afya. Kwa hiyo tunaishi tu maisha ya kubandika viraka viraka, ni maisha ya viraka viraka tu ambayo tunayaishi sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumpuuza Mungu, lakini pia kwa sababu ya kufanya dhihaka kwa Mungu. Kwa hiyo sasa maombi yangu mimi, kuhamasisha kwangu mimi ambako nawahamasisha wapendwa wenzangu, ni kwamba tumwombe Mungu tu msamaha, atusamehe mahali pote ambapo tumefanya mambo ambayo sio, na mahali pengine tumeona kabisa watu wakifanya, lakini sisi tumepuuza. Nilimsikia mtumishi mmoja, mtu anamwambia mtu fulani, anasema, unaelewa, mimi hata nikizini na wewe wala Mungu hata kuhukumu. Anasema hivyo. Hiyo ni kufuru. Unasemaje hiyo kwamba ukizini na huyo mtu Mungu hawezi kuhukumu? Unaona? Kwa hiyo kumekuwa na makando kando mengi ndani ya mfumo wa imani kwa kivuli cha imani, ambacho mi nasema ni bora haya mambo yote tukayaweka wazi mbele za Mungu, tukamwomba msamaha, kwa sababu kwa kutumia jina lake tumewadanganya watu, kwa kutumia jina lake tumefanya dhambi, kwa kutumia jina lake tumeiba, kwa kutumia jina lake tumezini, kwa kutumia jina la Mungu tumefanya vitu vya hovyo. Kwa hiyo tumuombe Mungu Baba atusamee, tumuombe Mungu Baba atutakase, tumuombe Mungu Baba atuoshe kwa damu yake, na alisamee hili taifa na aliondoe katika ghadhabu yake hili taifa. Mahali popote ambapo viongozi wa kikanisa na viongozi wa kiserikali wamekosea mbele za Mungu, tuombe msamaha ya kwamba Mungu Baba aturehemu, atusafishe, atutakase. Lakini pia bado tuna future, tunao watoto wadogo ambao wanahitaji nao kuishi kufika umri mkubwa. Hatungetamani taifa hili liangamie kwa sababu ya uzembe, kwa sababu ya uvivu, kwa sababu ya kutokujua. Isaya 14, nianzie ule mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 23. Bali wewe umetupwa mbali na kaburi lako, kama chipukizi lililochukiza kabisa, kama vazi la wale waliouawa, wale waliochomwa kwa upanga, wale washukao mpaka misingi ya shimo, kama mzoga uliokanyagwa chini ya miguu. Hutaungamanishwa pamoja nao katika mazishi, kwa maana umeiharibu nchi yako, umewaua watu wako, kizazi chao watendao uovu hakitatajwa milele. Fanyeni tayari machinjo kwa watoto wake, kwa sababu ya uovu wa baba zao, wasije wakainuka na kuitamalaki nchi na kuujaza miji uso wa ulimwengu. Nami nitainuka, huyo sasa ni Mungu huyo, nami nitainuka nishindane nao, wasema Bwana wa majeshi. Na katika Babeli nitang'oa jina na mabaki, mwana na mjukuu, asema Bwana. Tena nitaifanya hiyo nchi kuwa makao ya nungu na maziwa ya maji, nami nitaifagilia mbali kwa ufagio wa uharibifu, asema Bwana wa majeshi. Sasa hiki kisa kinamhusu Ibilisi.
Lakini hapa pia anahusishwa mtu kwamba aliharibu nchi yake, Mungu akaamua kuisambaratisha kabisa, akaua mpaka watoto na wajukuu, akafuta, na hiyo nchi akaiweka ikawa ziwa la maji na mapori ambako huwezi kujenga nchi ama mji. Kwa hiyo sasa tunapofanya mizaha na Mungu tuelewe kabisa huyu tunayefanya naye mzaha ana uwezo wa namna gani, ana nguvu za namna gani. Na kwanza sisi tumeumbwa tu, tumeletwa tu, tunahitaji msaada. Mwanadamu ni kama sausage, hata kwa simba ni kama sausage. Yaani simba akikukuta anakutafuna kama sausage. Unaona? Lakini bado mwanadamu amekuwa na kiburi, amekuwa na majivuno. Yaani hata ukiangalia hicho anachojivunia, wakati hata corona tu hapa juzi iliwapigisha magoti. Corona tu iliwapigisha magoti dunia nzima. Tunataka kucheza na Mungu anayetisha, Mungu anayeogofya. Sasa mimi naomba tuwe na tahadhari sana, hasa Watanzania, vijana wa Kitanzania, wazee wa Kitanzania. Hata kama mmelewa namna gani, mmelewa kwa namna ambayo mmelewa, musije mkalewa mkapitiliza mpaka wa Mungu Baba Mwenyezi. Mungu ni wa kuogopwa, Mungu ni wa kutisha, Mungu hana mfano. Kwa hiyo yeye hajali mtu, hajali cheo. Kwa hiyo ni lazima tujifunze unyenyekevu na utii. Vijana wa kizazi cha Tanzania, kama mnataka kuishi miaka mingi, muogopeni Mungu. Wa Tanzania, kama mnataka muendelee kuwepo katika uso wa nchi, muogopeni Mungu na tumhofu Mungu. Tuombe. Mungu Baba, tuko mbele yako tena, mimi pamoja na wenzangu, katika jina la damu ya Yesu tunakuomba wewe msamaha wa dhambi. Baba, tunaomba msamaha wa dhambi kwenye mizaha, lakini pia tunaomba msamaha wa dhambi mahali ambapo kuna watu wameanzisha huduma, lakini ndani ya hizo huduma hakuna hofu yako, hakuna uadilifu wako. Wameanzisha huduma kwa hila, kama Paulo alivyosema, wengine wanamhubiri Kristo kwa hila, akasema vyovyote vile, lakini injili inasonga mbele. Kwa hiyo ninakuja mbele zako e Bwana, ninaomba msamaha wa dhambi kwa sababu ya ukengeufu wowote ulioko ndani ya kanisa na kwa sababu ya taswira potofu ambayo imewaingia watu kupitia mlango wa kanisa. Ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba toba. Kanisa limetukanwa, kanisa limedhalilishwa, kanisa limesingiziwa. Mlengwa mkubwa ni jina la Yesu. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba toba na utakaso kwa ajili ya kanisa la Tanzania. Mahali popote ambapo Bwana tumefanya kazi yako kinyume cha utakatifu wako, kinyume cha usafi wako, kinyume cha heshima yako, ninaomba utusamehe. Lisamehe taifa la Tanzania Bwana. Samehe mikoa yake yote. Samehe nchi hii Bwana. Samehe kabisa. Samehe mkoa wa Kagera, samehe mkoa wa Mara, samehe mkoa wa Mwanza, samehe mkoa wa Geita, samehe mkoa wa Arusha, samehe mkoa wa Kilimanjaro, samehe mkoa wa Tanga, samehe mkoa wa Manyara, samehe mkoa wa Lindi, samehe mkoa wa Mtwara, samehe mkoa wa Pwani, samehe mkoa wa Dar es Salaam, samehe mkoa wa Morogoro, samehe mkoa wa Iringa, samehe mkoa wa Njombe, samehe mkoa wa Ruvuma Bwana Yesu, samehe mkoa wa Mbeya, samehe mkoa wa Songwe, samehe mkoa wa Rukwa, samehe mkoa wa Kigoma, samehe mkoa wa Katavi, samehe mkoa wa Simiyu, samehe Bwana Yesu mkoa wa Dodoma, samehe mkoa wa Singida, samehe mkoa wa Tabora, samehe mkoa wa Shinyanga, samehe Unguja Bwana Yesu, samehe Pemba, samehe bahari ya Hindi, samehe ziwa Victoria, samehe ziwa Tanganyika, samehe ziwa Nyasa, samehe maeneo yote ya miinuko ya Tanzania, samehe maeneo yote ya mabonde ya Tanzania, samehe ndani ya misitu, samehe katika nyika, samehe watu wako wote katika taifa hili e Bwana. Baba, ninaitia damu ya Yesu, ule msalaba ambao Yesu alimwaga damu yake, ile damu imwagike na kutakasa kila eneo katika nchi hii, itakase kila mtu, itakase ardhi, itakase mifugo, itakase wanyama pori wote, takasa taasisi zote, takasa vyombo vyote vya kijamii vya Tanzania, mashirika yote ya umma na ya serikali, samehe makanisa yote, madhehebu yote, samehe watu wote wa nchi hii Bwana. Ninaomba tusamehe kwa mizaha, tusamehe kwa maneno ya kashfa, kwa maneno yote mabaya ambayo Bwana tumeyasema, tumeyatangaza, tumeyasukuma. Tusamehe hata mawazo tunayoyawaza ndani yetu ya ukengeufu. Naomba tusamehe Bwana, utusafishe kwa damu ya Yesu, utuoshe kabisa, lirehemu taifa hili Bwana. Naomba Bwana urejeshe hofu yako, urejeshe uchaji, urejeshe kukuabudu wewe, urejeshe nidhamu katika maisha yetu. Tunatamani sana kuwa na jamii ambayo ina uadilifu, jamii ambayo inaishi katika maisha ya uadilifu.
Baba, ninaomba utusaidie kwa Roho wako Mtakatifu, utuwezeshe kwa Roho wako Mtakatifu, utuinue kwa Roho wako Mtakatifu. Tunakuhitaji sana Baba, ninaomba utusaidie. Ni wewe peke yake Bwana wa kutukuzwa, ni wewe peke yake wa kuabudiwa, wa kuogopwa. Mungu Baba Mwenyezi, muumbaji wa mbingu na nchi, ndiwe tunayekuomba katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini, amen. Ubarikiwe na Bwana. Wapendwa wana wa Mungu, majina yangu naitwa Christian Mwabukusi wa huduma ya Madhabahu ya Kristo ama Christ Altar Ministries. Namba zangu za simu za Vodacom ni 0768211785, 0768211785 na 0692893294. Hiyo ya Airtel 0692893294. Mungu akubariki sana kwa jina la Yesu. Amen.